Niseme habari za wikendi na habari za maisha kwa ujumla kwa kweli mwanafamilia wa michezo na mwanafamilia wa Wolfs Sports Media. Asante kwa kutuchagua na asante kwa kuomba siku zote hujachoka kuifuatilia Wolves Sports Media. Na kama ndo mara ya kwanza unaingia katika channel hii, niweze kutumia nafasi hii tena kukukumbusha tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo ambazo tutaweza kuzitoa hapa. Bana, nikilitaja jina la Fiston Kalala Mayele hapa nchini Tanzania, nafikiri watu wote tutakuwa tunaelewana vizuri. Moja mchezaji ambaye aliweza kufanya vizuri sana alipokuwa na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kufikia hatua ya kuweza kuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia hata sio mfungaji bora tu wa Tanzania bara, hata katika michuano ya CAF nikiwa na maana CAF Confederation, mchezaji huyu aliweza kuwa mfungaji bora. Baadaye tukaweza kushuhudia mchezaji huyu akiondoka nchini Tanzania, moja ya story ambayo iliweza kugusa vichwa vingi sana vya habari na kuwaumiza sana mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, lakini ndo maisha ya mpira hayo. Sasa ukiwa ni msimu wake wa kwanza tu katika kikosi cha Pyramids ya kule nchini Misri, lipo jambo ambalo limeweza kumkuta mchezaji huyu, na walitege sikio lako kwa makini. Fiston Kalala Mayele na klabu yake ya Pyramids tayari wameshaweza kutamatisha mechi za huko nchini Misri kwa upande wao, lakini timu kadhaa zikiwa zimebakiza mchezo mmoja kuweza kutamatika, kwani mpaka ligi kuweza kutamatika hapo nchini Misri kila timu inatakiwa kuwa imecheza jumla ya michezo 34. Kwa hiyo kuna timu ambazo tayari zimeshacheza michezo 34 ikiwemo timu ya Fiston Mayele nikizungumzia Pyramids, lakini bado timu zingine ikiwemo mabingwa hapo nchini Misri Al Ahly, wao bado wamebakiza mchezo mmoja. Sasa nini ambacho kimemkuta Fiston Kalala Mayele ni kuwa Fiston Kalala Mayele alikuwa ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa wakiongoza katika chati ya mfungaji bora katika ligi kuu ya hapo nchini Misri, lakini dakika za jioni kabisa za ligi kuu hiyo hapo nchini Misri, mwamba akaweza kupitwa na mchezaji wa Al Ahly ambaye ni Wessam Abu Ali, ambaye mpaka sasa hivi ndo top scorer akiwa amefikisha jumla ya magoli 18, wakati Fiston Kalala Mayele akibaki na magoli 17, na tayari wameshaweza kutamatisha michezo yote ambayo wanapaswa kuicheza ya ligi kuu ya hapo nchini Misri. Kwa wanazungumza hivyo nikiwa na maana ya kuwa mwamba ameweza kukosa ufungaji bora wa ligi kuu ya hapo nchini Misri. Bwana, hilo ndilo ambalo nilitamani nikujuze muda huu hapa, lakini amefikisha jumla ya magoli 17, kwa hiyo sio mbaya sana. Msimu wake wa kwanza akiwa na klabu ya Pyramids magoli 17, lakini akiwa hajawa top scorer. Bwana, asante kwa wakati huu. Kwa stori nyingine nyingi zaidi za kimichezo, basi kumbuka kusubscribe. Hii ni Wolves Sports Media.